Pumzika tu pale, kaa tu pale upumzike.
Eh?
Mi sishauri
Kwa hiyo
kusema uongo, lakini wewe ndio unamjua vizuri mmeo, unaweza
sasa si unaona ameingia laini. Uongo mwingine unasaidia sasa kumpoteza mtu. Yeye ndo yaani rafiki yangu. Sasa akifa yeye mimi nitafanyaje? Ameingia laini mwenyewe, amenipa hela, amenikatishia tiketi. Anaelewa sasa hivi.
kwa uongo wako umemsaidia.
Nimemsaidia, sasa twende sema hela wiki tafute hela ninunue dozi. Na mimi nianze kutafuta, nimeenda kwanza. Tufanyaje kabisa? Sijadanganya kwa nia mbaya.
Mm.
Kwa nia nzuri.
Okay. Huko Mbeya uko wapi?
Mbeya.
Mbeya. Mvua vipi huko? Maana sasa hivi tunaulizana mvua, maana kuna wenzetu wamepoteza maisha na mvua huko Manyara.
Na Mbeya haijanyesha siku hizi.
Huko Mbeya haijanyesha.
Ilinyesha Jumapili ile ndio ilikesha mpaka Jumatatu basi.
Ndio.
Ndogo ndogo.
Hala. Nzuri bwana, habari yako na wewe? Ah, tupo tunapambana. Mm. Mm. Nivumilie kwanza kidogo na kazi naifanya mkononi hapo. Nipe kama dakika 10 hivi. Kwa hiyo utarudi leo Mbeya au utapumzika kidogo?
Ah, narudi leo leo.
Na siku hizi kuna magari yanakwenda usiku na mchana.
Makubwa Abudi, Infos.
Ah.
Mimi panda Abudi. Hata Bingwa.
Na ukitoka hapa jioni, si unafika asubuhi Mbeya mbali,
Jana tumetoka saa 3 kule.
saa 3 usiku.
Usiku.
Hapo umeingia saa ngapi?
Saa 5, saa 6.
Saa 6.
Gari iliharibika kidogo akatengeneza askari na nini.
Mm.
Kwa hiyo saa 4 tukatoka kule. Lakini Infos inawahi zaidi.
Lakini hiyo mbio yake sio mchezo.
Unafikiri unamuona? Na sauti, sio magari.
Nakimbia sana.
Nikuulize swali kabisa.
Mimi naulizwa tu, wala usiniombi kuniuliza. Wewe swali unalo, wewe niulize tu.
Nanili nini chanjo si umesema kinga.
Una wasiwasi gani? Mbona unakimbilia huko?
Ah, mimi kwa nature ya mume wangu kazi yake.
Mume wako ana kazi gani?
Ni engineer.
Kwa injinia matata matata kidogo.
Ah. Mungu akimsaidia apone tu, achukue chanjo eh. Mungu amsaidie.
Kwa nini una mashaka naye?
Kwa nature ya kazi zao. Yaani anakuwa na muda mwingi hayupo nyumbani, anazurura anazurura huku sijui wapi wapi
Na anazurura sana.
sana.
Lakini kama anakumbuka kurudi nyumbani, anakuhudumia, wasiwasi wako ni
Anarudi sasa ndo analeta magonjwa.
analeta magonjwa.
Mm.
Si unazungumza naye vizuri tu, si kama hivyo umemdanganya ameingia.
Eh, yaani wewe Kamsigo, mimi ni mwalimu lakini nimeongea kila kitu nilishindwa.
Kwa nini usizungumze? Mm.
Yaani kilidunda. Kila siku nawaza sijui niseme nini. Sasa ikaja pointi ya kudanganya hiyo. Sasa yeye alisafiri, nikachukua clip yako ile